Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie amali zetu, atufutie dhambi zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Kadhalika wale ambao kwamba wamedhulumiwa Mwenyezi Mungu ajalie warudishiwe dhulma zao, na waliodhulumu Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao watoke katika ile dhulma. Na wale wenye kuchangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe na awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kufuata na ikhlasi, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea namna ya kumstiri mwenzetu. Tumeanza kuelezea masala ya kumuosha maiti, walillahi alhamdu, tukaonesha ingawa ilikuwa ni mukhtasar, lakini lao mtu akafanya namna ile tulionesha imetosheleza. Lakini kuna mambo ni mazuri yapatikane, kuna mambo ni sunna yapatikane katika kumuosha maiti. Kama kuna mambo ni sunna yapatikane katika kuoga wewe. Mara nyingi sisi hizi sunna huzifanya ni sunna tu, hatuzipi uzito. Na katika kitu ambacho kwamba chasikitisha ni mauti, tumekosa kuiandalia nayo. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu wa ardhaha alipokuwa mgonjwa, mwanawe Abdurrahman au Muhammad bin Abi Bakar alikuwa akimwambia, baba, ala nati laka tabib, kwa nini hatukuletei tabibu? Akamwambia, qad jaa tabibu, tabibu ameshakuja, daktari ameshakuja, amekwambia una nini? Amenambia innahu fa'alun lima yurid, khalas, una haja tena tabibu. Mwanawe akayua kwamba baba si wa kuishi tena, akamwambia basi baba, sendi nikakununulia sanda. Akamwambia ninayo sanda kitambo niko nayo. Akamwambia nitakuletea mpya. Akamwambia alhayyu ahaqu biljadid, alo hai ndo astahiki sanda mpya. Kuna watu hata sanda pia ukwambia nitaka ile bafuta 80. He, sasa ukizikwa na bafuta namba 2 ndo tofauti nini? Muhimu wewe ni bafuta tu nyeupe ustiriwe nayo. Na siri ya kuwekwa bafuta nyeupe ni kuonesha kwamba ule kitu cheupe hakistahimili, kitu cheupe hakistahimili uchafu. Kwa hiyo ukivaa nguo nyeupe hutaki kupita sehemu kwenye uchafu uchafu, na ule maiti mkisha kumvesha ile sanda, ni maana kwamba haekeki tena, mpekeni zake tena, khalas. Na ni uzuri mtu hata kama mwataka kumzika mathalan amekufa tunene magharibi, mwataka kumzika kesho alasiri, muosheni, kisha hata kama baadaye tena mtamuosha tena, hakuna neno. Lakini uzuri mtu akishakuhakikishwa amekufa aoshwe, sio awatwe. Hata wewe ukiketi paka usiku paka alfajiri pia wataka uoge. Yule maiti uzuri muoshe, mumweke safi, na hacheleweshwi maiti. Na haya yatakuwa katika masala ya kuzika maiti, hacheleweshwi, hakuna sunna ya kumchelewesha maiti. Na hata ukiiona yamefanyika katika nyumba ambazo zinanasibika na elimu, maana wengine wana elimu lakini wapenda kuchelewesha chelewesha maiti.
Maiti haicheleweshwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la Sayyidina Ali bin Abi Talib asema thalathatu la tuakhar, mambo matatu hayacheleweshwi. Haya mambo matatu hayafai kucheleweshwa. Jambo la kwanza, albikru idha balaghat, binti akishakubalighi. Serikali hukwambia mpaka afike miaka 18, hafai kuolewa mpaka afike miaka 18. Kuzini hafaa, kuolewa tu hafai. Kiislamu binti akibalighi mpe mume. Kuna wengine hukwambia kuolewa mapema lakini si uzuri bwana, mwanamke hata hayawana akili, lakini kutongozwa mapema jibu ni uzuri. Haya basi, hatari yake ndo hiyo, mwanzo atongozwe na huyu, atongozwe na huyu, atongozwe na huyu. La haula wala quwwata illa billah. Angelalamikana na Aisha, nafikiri hakuyatokea kijana kuolewa nyakati sia. Ishatokea huku kwetu siyasikia, na ukitaka utaambiwa wewe nduzi. Huyo duzi lile paka lile hula wale watoto wadogo wale. Ambia salala, huna imani, wataka kwenda kukivunda kijana cha watu zikosi nyakati sia. Hata mimi sikukubali. Wangu ana miaka 10 lakini ukia sikupi. Bado. Wajua maisha pia hubadilika. Zamani watu wa zamani walikuwa afya yao mzuri. Anza miaka 9 wa kijana tayari kimeshaanza kuvunda ungo. Na Aisha aliolewa na miaka 9, lakini aliingiliwa akiwa na miaka 11. Mtume swalla sallam alikuwa Maka mashughuli, gura Madina miaka 11. Haya, fikiria wewe, miaka 11 tayari alikuwa ameshabalighi. Mwanamke hubalighi miaka 11. Mwanamke huweza kubalighi kwa miaka 9. Ukisoma madrasa utasoma mlango wa hedhi, waambiwa wa aqallu sinnin tahidhu fihi almar'a 9 sinina, uchache wa mwanamke kuwaweza kupata hedhi ni miaka 9. Na leo imethibiti kwamba kuna mijana jike haswa sehemu za Ulaya, manake watu wa Ulaya kama kuku wale usiuita kuku wa kizungu kuku wa haraka, si ndio? Na mijike ya Kiulaya pia hukua kwa haraka. Utaliona jike hilo ukiliuliza miaka ukwambia I'm 16. He? Wewe unizaa mimi 16, eh? Basi ndio kuku wa kizungu. Kuku la kizungu wiki 3 waliko tayari. Sasa mwanamke Kiislamu akibalighi hacheleweshwi, upewa mume. Hii ndio Uislamu. Mambo bado I'm still young. Hakuna katika Uislamu I'm still young. Umebalighi huyabalighi, umebalighi kukweshwa mume. Jambo la kwanza. Jambo la pili akatwambia wasalatu idha uqimat, swala ikifikiwa na wakati haitaki icheleweshwe. Swala ikishafikiwa na wakati isicheleweshwe. Na Mtume swalla sallam ametuambia kitambo, afdalul a'mali as-salatu li awwali waqtiha, bora amali ni kuswali mwanzo wa wakati. Jambo la tatu, wal janaza idha hadarat, maiti akiwa tayari hawekwi, maiti akiwa tayari hawekwi. Sasa kuna wale waketio nde na wataka wawazike wazee wao. Kubali mawili, keti na mzee wako upate mziki, au keti nde upate nde. Wewe uko huko nisubirini, ustadhi alikuwa rafiki yangu, hatukusubiri. Wala usiye ukutoke huko Dubai huya kumzika ustadhi alikuwa rafiki yako, hiyo tikiti ituma, pengine ustadhi ana madeni. Wewe ukia wewe hakutofidisha lolote, hakutoongeza lolote. Unajua kuna mambo mengine sisi Kiswahili huyafanya hayana natija, hayana natija yote. Mtu akupigie simu uko Ulaya ukwambia subiri na mimi naja kuzika, kwani ukia wewe ndio kufanya nini? Kama ndua muombe huko huko. Hiyo tikiti ulikuwa utakata tuma huku, itasaidia kulipa madeni. Pengine ule maiti alokufa adaiwa, ana hamu lazima nimuone babangu mara mwisho. Sasa ukimuona mara mwisho ndo nkujiumiza wewe tu, baki huko huko. Kama alikuwa ataka keti naye mzee wako mpaka umhitimishe.
Ustadhi wajua kazi eh? Sasa andama mawili. Waswahili kwambia andama moya ale, Waswahili kwambia mtaka mawili huko saa yote. Ima we pata kazi umtumie, lakini akifa usilazimishe watu wamweke, we kwa maiti, we kwa watu. Ngoja uko hapo kibarani kuna jamu. Mwambie hakujaliwa tena. Kuanzia saa 10 mpaka 11 bado tu huyasikilia. Kwa hiyo maiti hawekwi, ndio sharia ya Kiislamu. Sasa katika kumuosha maiti kuna mambo ni sunna yapatikane. Ni sunna katika kumuosha maiti, kwanza wale wenye kumuosha wawe wajua namna ya kumuosha maiti. Hakutatizi kama tulivyoelezea. Sema mimi sijui, jifundishe. Na ajabu kwa mtu hajui kuosha maiti. Maana yake tukikuuliza wewe waitwa nani? Wewe toa jina. Ali. Wajua kuoga? Una hakika wajua kuoga? Ukiingia chooni huoga vizuri? Basi ndio kuosha maiti. Hakuna tofauti. Tofauti kwamba kuoga huoga we mwenyewe. Sasa kwani wewe huwezi kumuogesha mtu? Yaani mke wako akwambia njoo niogeshe, utamuogesha umuogeshe? Basi na akifa muoshe. Ni vile vile tofauti hapa ilikuwa ni mkeo uko hai utamuogesha, na pengine na huku ukisikia raha. Sasa huku utamuosha na huku ukilia. Si ndio? Pale ukimshika mwili uko hai usikia raha. Sasa badilisha tu pale ulikuwa ukiteka mke wangu very soft. Sasa lia very hard. Pale ilikuwa ni soft wood, sasa ni hard wood, au sio? Subhanallah, mwanadamu. Lakini sasa pia kuna tatizo moya. Kuna na watu kucha maiti. Kuna watu hucha maiti. Ule itia alikuwa mpenda, mimi siwezi kukosa wewe. Siwezi kukosa kuona sura yako. Akifa hawezi kumwangalia. Twende bwana ukamwangalie mara mwisho ukamwaga. Mimi naogopa kuangalia maiti. Wewe ulikuwa mpenda kweli? Sasa kuosha maiti ni kama kumuogesha alokuwa hai. Tofauti ule alokuwa hai tutamwambia zunguka, inua mkono. Maiti humwambii, utamzungua, utamuinua mkono. Short and clear, kuosha maiti ni kama kumuogesha aliyokuwa hai. Na takriban wanawake wote wayua, kwa sababu sisi tulipokuwa vijana tulikiogeshwa na nani? Na mama zetu. Banafi, ushawahi kumwogesha mwanawe? Huyawahi, usinene. Siyawahi kumuona mwanamume, na ukimuona mara nyingi huwa amelazimishwa, si kwa mahaba. Hawakosekani, lakini ni wachache. Hapa msikitini tukinena inuani mikono ambao mkiogesha watoto wenu, na inuao basi tu atakujisitiri. Mimi napenda sana watoto sana, takriban mimi watoto wangu wote hulala nao mimi, ila kuogesha sikuwahi. Sikuwahi kuogesha mtoto, na si maana kwamba ni hayo, hatukuzoea. Waweza kuwa we mtoto wampa wewe maziwa, pengine mtoto wamlalisha wewe, pengine mtoto watezana wewe, lakini tu wakati wa kuwataka kuogeshwa, hata ule mke si sana kuamini kukupa wewe, hucha hasa kule kuogeshwa kizamani, kijana alazwe kwenye nini miguu, muogeshe huko, huyu asenda akamtoa roho, akamiminia mai, kijana akakosa pumzi, hawaamini. Sasa takriban wanawake wote wayua kuosha maiti, ila hii mijike ya sasa. Manake wanawake wa sasa mara nyingi kijana huogeshwa na nani? Na nani? Na maid. Ne nani nyinyi wenye wanawake, mbona hamuneni? Mi bado niko amu, mke wangu uko amu, hakuna mamedi kule kwetu amu, alhamdulillah, wala Mungu asiwaete. Meharibu majumba, wamekuwa watu hawalei tena watoto wao, hulewa na mamedi tu. Mpaka kijana amekuwa mimi ma huyu kumbe mamedi. Mama mama na medi mama. Subhanallah. Ala kulli hal, sasa kuna sunna zatakiwa tuzitunge katika kumuosha yule maiti. Kwanza awe ajua.
Pili, awe mwaminifu. Nini maana mwaminifu? Yaani ukimkopesha hulipa. Mwaminifu katika kuhifadhi siri. Umepata mtu yeye kila yambo papa papa, bwana una habari fulani. Kuna watu kila siku atakupa umbea. Subhanallah. Yaani huna utakalo kumuuliza, leo kuna mpya gani? Ya leo ndo kali zaidi hiyo. Ya leo hiyo nafikiri ndo itapewa awadi 2021. Kila siku ana habari. Huyu hafai. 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 Na tahadhari, mtu akikuetea siri kumpa, akikuetea siri za watu na we kumkubalia, tahadhari. Kwa nini? Ni kaida. Ukimwona mtu kuletea tea habari, ujue kama anavoleta kwako na kule alozitukua nayo hungojea wafanye nini? Apeleke. Manamma laka namma alaika, akueteao za watu na zako huzipeleka. Wenyewe kwambia take and give, au give and take, take and give. Tukua na wewe ufanye nini? Unipe. Lakini kuna watu hawapenda watu kama hawa. Hawa si watu wa kuweka karibu. Sasa mtu kama huyu hafai kuatiwa maiti kumosha. Kitoka ataanza kunena, si yule kila maharagwe choo chake unuka. Kila mayai mawiti huyu. Ala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haifai. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kutuambia la yaghsilu mautakum illa almamunun, asioshe maiti zenu ila ule anayeaminiwa. Mwangalieni huyu vipi mwamini kwa habari za maiti. Tukaelezea ule fulani bwana, kumbe alikuwa upande huu wote, kumbe una vidonda. Ukimwona mwenyewe ajivalia vizuri, kumbe madonda kweli kweli. Mtu mwenyewe ameisitiri uhai wake, wewe ukamwaziri baada ya kufa. Subhanallah. La yaghsilu mautakum illa almamunun, wasiwaoshe maiti zenu ila wanaoaminika katika kuhifadhi siri za watu. Kwa hiyo ni lazima yule anayeosha maiti awe na tabia ya kufungia mato yale mabaya. Na kuna kisa kimetokea waqi, true story, wakati wa Imam Malik rahmatullahi alayhi, kulikuwa kuna mwanamke huosha maiti. Akamuosha mwanamke siku hiyo. Wakati alipofika katika kumsafisha kwenye sehemu zake za siri, likamtoka neno akasema, hii tupu yaonesha imemwasi Mungu sana. Ule mwanamke likamtoka neno kama hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuleta nusura yake, ule mkono ukaambata pale sehemu, sura uvutao hauondoki, sura uvutao hauondoki, mkono umebaki pale pale, yule tupu hawezi kuupeka mbele wala kurudisha nyuma. Ikabidi sasa watu waanze kuzungumza, vipi jamani, ni hali huko ndani kumetokea hali kadhaa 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 kadhaa. Ulizwa alikuwa na nini, na wala hawawezi kumuondoa ule mwanamke pale aliposimama. Wangemshika wakamwona, khalas, kama ule wambata. Akaenda akaulizwa Imam Malik, Imamu Darul Hijra, akaambiwa, ya Imam, leo kumetokea kadhia kadhaa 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 kadhaa, na hivi tukwambiavyo ule mwanamke asema, muulizeni, alimsengenya ule maiti? Kanena naam, alimsengenya. Alimsengenya kivipi? Alipofika kwenye uchi wake alisema, uonesha tupu hii imeiua kumwasi Mungu. Akasema mpigeni mboko, haddul qadhfi. Katika Uislamu kuna mboko za kutukana mtu. Ukimtukana mtu utiwe mboko, mboko 80. Akapigwa mboko, mkono ukaondoka. Sasa sihaba huyo alitwahirishwa duniani. Ingawa napenda nishirie, haimaanishi ukisimamishiwa hadi ushasameheka dhambi. Yaweza pengine pijani, lakini kufanya nshafanya. Kwani hakuna walotiwa jela wakanena hata mkinifunga langu limesha shalifanya. Je, huyo amepata toba? Mwenyewe yuji proud.
Sasa mtu aweza kunwa shizi, sisi tutampiga mboko, tutakupiga kwa sababu ni adhabu, lakini haimaanishi ile adhabu ile ukipewa khalas wewe kwa Mungu huna nini madhambi. Yategemea sasa na wewe wajuta kufanya jambo kama lile. Kama hujuti, mboko umekula na dhambi kwa juu. Hatari sana, hatari kumfedhehi, kumsengenya maiti. Na kuna watu wana tabia namna hiyo. Kwa hiyo tukimjua mtu ana tabia maneno maneno, kuzungumza zungumza watu, hatufai kumwatia maiti kumuosha. Kadhalika ule maiti awe ataoshwa mahala patakapokuwa kuna stara, pia pasiwe wazi. Si uzuri kumuosha mahala hakuna sakafu, pawe mahala pana sakafu. Hata wewe si uzuri kuoga mahala open namna hii, ni kuoga tupu tupu. Bal Saidina Uthman bin Affan alikuwa haogi uchi, akioga na nguo. Saidina Uthman hata kuoga alikuwa akiulizwa kwa nini, asema naona haya picha yangu mbinguni ionekane mimi niko uchi. Ndio ukasikia Saidina Uthman alikiambiwa man istahayat alayhi malaikatu arrahman, malaika pia wakimuonea haya, kwa sababu alikuwa na haya sana, haya kupita kiasi. Waambiwa alikuwa na haya hata kushinda wasichana wa zama hizo, si wa sasa. Sasa mama wana haya kushinda wasichana, wasichana ndo hawana haya kabisa. Manake mtu alikisifiwa na haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa alikuwa na haya kushinda mabinti walioko kwenye mahema yao, yaani walioko kwenye vyumba vyao. Zamani kulikuwa ndani ya nyumba kuna chumba cha mabinti tu. Huwa kawaida hata wanawake wakiingia huondoshwa wale mabinti. Hii ndivyo ilivyokuwa zamani. Wanawake sio wanaume, wanawake wakiingia wale mabinti waambiwa hawa ondokeni. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Ya kwanza, wasionekane na wale wanawake. Nikinena wanawake hapa namaanisha wanawake ambao wameshafanya nini? Washaolewa. Sinaambia mabinti kwani si wanawake? Haa. Kuna mwanamke ameolewa, kuna na mwanamke bado hayaolewa. Sasa wale mabinti huondoshwa ili wasiwe wakaonekana na wale wanawake, haswa ikiwa si familia yao. Pili, wasisikie maneno ya watu wazima, kwa sababu maneno ya watu wazima mengine na maneno ya vijana mengine. Sisi wenyewe twajijua watu wazima, tukikaa tutazungumza maneno ya kiutu uzima, twajua ni watu wazima. Na tunaona pengine darasani hapa hukwambia kama hukufahamu si yako, tuatie wenyewe watu wazima, na wewe ukishakuwa mtu mzima utayafahamu. Sasa walikiepushwa na mambo kama haya, lakini waeo wana maneno watu wazima hawayafahamu. Mabinti waeo watu wazima wakiwaona, watu wazima wakiona mabinti wamekaa huondoka wao, watu wazima wakawata mabinti, sababu maneno atakao kuyanena yamewapita kimo cha watu wazima. Sasa Saidina Uthman bin Affan ilikuwa ana haya hadi ya mwisho. Kwa hiyo yatakiwa asioshwe mahala open. Kadhalika tataka tufahamu kwamba dini yetu imekuja na masala ya kustiriana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia inna Allaha sitirun, Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kustiri, yuhibbu sattarina, apenda wenye kustiri wenzao. Hii ni kawaida. Hakuna kitu kizuri kwa Muislamu kama kupenda kustiri wendani wake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umuhimu wa kustiri ametuambia, man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyama, mwenye kumsitiri mtu. Na ndio kaambiwa wakati unapofikiwa na fedheha ya mwendani wako, basi jalia sadaka yako ni kustiri, sendre tena mbee. Sio muulize mtu, bwana nasikia bwana leo fulani amefumaniwa, mpata habari hizo? Salala.
Mimi sijajua ni kweli au si kweli, lakini kuna uvumi wasema. Haifai, haipendezi. Wewe ndio ukatia kwenye mitandao haswa. Na haya masala yatakuya, mtu ameiba msikitini ufaa kutumwa klipu yake, huyu ameiba leo. Mambo haya matuifanyia tu na chembecho wale watu wa kwetu chombo na chende, mambo yamekuwa henda harijajo. Umemwona mtu kadha pa. Leo watu kwa kupenda kusambaza weza kukuona umekanyagwa na gari kabla hayakuya kusaidia mwanzo kupiga picha wewe wa kwanza kuituma. Mwanzo msaidie mtoe pale tini. Yeye mwanzo atakutukua, ngoja ni wa Snapchat. Chup chup. Kisha baadaye kwambia tena naiwahi live hivi hivi, mimi mwanzo ndo wa kwanza nilochukua. Faida yake nini? Sasa mingine ya fedhehi, mingine hata hayatakiwi. Na watu hawa mara nyingi hupati ukaona wakitangaza mazuri. Wakipata zuri hawalitangazi kabisa, lakini wakipata ovu adha'u bihi, hulieneza, haitakiwi. Na Mtume swalla sallam akatuelezea tena akatwambia, waman tatabaa aurata akhihi, na yule apenda kufuata aibu za mwendani wake, takujua fulani ana aibu gani, fulani ana aibu gani, fulani ufanya jambo gani. Tatabaa Allahu auratahu. Wajua waweza kufuatilia habari za mwenzako usizipate. Kuna watu huchunguza kila siku atakujua fulani ana miondoko gani, fulani afanya nini, fulani ana vipi, fulani aishi vipi, mbona mbona mbona, ataka kujua. Pangine tu atakuulizia mbona fulani siku hizi yuko mtaani sana, kunini? Atakiani wewe ya kuhusu nini? Sasa Mtume swalla sallam atuambia mwenye kufuata aibu za watu, hata kujua aibu ya mwenzako ujue tatabaa Allahu auratahu, na Mungu hufuatilia aibu zako, kwa maana Mwenyezi Mungu naye huzifutua aibu zake. Na ndio akaiweka wazi hadithi kisha kutwambia waman tatabaa Allahu auratahu aflahahu wa in kana fi qa'ri baitihi. Na Mwenyezi Mungu ikiwa wewe atakufedhehi watu hujapata, basi Mungu kufedhehi wewe mpaka ndani ya nyumba yako. Na ovu zaidi ni hili, ovu zaidi ni hili. Sikiza, hili ndio ovu zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man ayyara akhahu musliman bi'aibin lam yamut hatta yabtaliyahu Allahu bihi fayamala. Mwenye kumwaibisha Muislamu mwenzake kwa aibu, huyu nkadhaa, huyu nkadhaa, huyu mnafiki, huyu mrongo, huyu khanithi, huyu malaya. Huko wewe kazi yako ni kuaibisha watu kwa aibu. Basi Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia man ayyara akhahu musliman biaibin lam yamut, hafi huyu mtu mpaka Mwenyezi Mungu amuonde kwa lile baya alifanye. Na wengi tumeona, tumewashuhudia kwa macho yetu, walikuwa wakitangazia watu maovu, tena Mungu amewalipa subhanallah. Akimtaya fulani mwizi, fulani khanithi, fulani basha, kwao kumepatikana sifa zote. Wale walikuwa mbange mbange, huyu nkabila hili, huyu nkabila hili, lakini yeye huona raha. Angalia, unaona wale hawalei watoto wao, angalia ule upijwa, ule upija, ule ufanya yao, ule hula, ule uliwa, ule la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wamekuwa familia yake yote sifa zote mbaya zimo ndani. Nasallallahu salamata wal afia. Hufai kumwaibisha mwenzako kwa aibu, hufai, haswa aibu ya zinaa, uzinzi, umalaya, sijui kaumuluti, hufai, hufai, hufai. Na ndio kaona katika sharia masala yote hakuna masala yanao uzito wa mashahidi ila kushuhudilia tendo la ngono.
Tendo la ngono ushahidi wake ni mzito sana, ndio ushahidi very hard katika Uislamu. Hakuna zaidi ya ushahidi wa ngono. Kwa maana nshati mushuhudie watu wangapi? Wane. Tena watu wane washuhudie, watoe ushahidi wa neno. Manake akikuita fulani ndo umeonaje? Ah, mimi namuona tena. He. Akifanya mke chini mume juu. Mwingine akija, mi bwana namuona live hivi, mume chini mke juu. Mwingine mume juu mke chini. Ushahidi ushafanya nini? Ushavundika. Ukikosea mmoja tu akikosea kwisha. Na pengine kweli ukiondoa ito tu ambadilisha design, lakini ushahidi kwisha. Manake mwatakiwa nyote muone kwa pamoja. Sasa ni mahala shati ufanye upige nini? Chabo. Sasa hebu na we ya nini, hebu na we, kwani wewe utakushuhudia Alkaba? Maana kuna kiswa kimoya. Safari moja kulikuwa kuna marafiki wawili, kazi yao henda kugema tembo kwenye mnazi au henda kuangua madafu. Sawa? Leo atakwenda huyu atafunga madafu yateremshe wenyewe, yateremshe kwa uzuri yasipasuke. Leo atapanda huyu, kesho apande huyu. Sasa ule jamaa mmoja alipopanda, kukawa kule juu kuna nyuki. Ule nyuki akamtoma kwenye ito. Ule akapiga yeye, ah! Ule akamuuliza Hamadi nini? Akamwambia ha, si naiona Alkaba leo. Ha? Alkaba naiona wazi hapa. Ule bwana akamwambia shuka na mimi niangalie. Ule bwana naye akipanda nyuki, bwe, ha, sikuwahi kuiona ninaumwa na nyuki. Akamwambia alikuwa nataka nirudi, nimefura mimi tu. Sasa turudi sote wawili. Sasa kuna wengine mpaka yawe namna hiyo, haifai. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba lao wakikosea, wala takbalu shahadata minhum abada. Wewe ukishakuwa kukosea katika ushahidi wa ngono, hata ukaya ukanena mwezi leo ninauona hapa, hatutaki mwezi wako. Hakuna toba utakao kutubia. Huwezi ukasema kwenye ndoa mimi nilikuweko siku ya harusi yake. Wewe si uliwahi kupigwa mboko za kuhuzulia mtu amezini? Hufai kuwa shahidi. Ndo khalas maisha yako wewe, ngoja uwe shahidi ya ndoa huko kiyama kama ziko ndoa huko. Lakini duniani haikubaliki tena. Angalia hatari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kumfedhehi mwenzake kwa aibu hafi hatta yuayirahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu naye amwazirishe kwa ile aibu. Lam yamut, hafi hatta ya'mala, mpaka aifanye lile tendo. Haifai jamanini, tunatakiwa tustiriane. Na ndio katika hadithi kuna watu wajua wao wamefanya makosa mengi, siku ya kiyama wakipewa ile ayua kiyama, kila mmoja atapewa utapewa faili yako. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Na hakuna ati mimi sijui kusoma. Ukizaliwa ukitolewa kwenye makaburi wayua we profesa mkubwa tasoma. Sasa na Mwenyezi Mungu atakukumbusha madhambi yote. Utaona kuna madhambi lakini hayako hapa. Mbona haya hayakutiwa hapa? Utamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya ni vipi? Anambia haya ulistiri watu na mimi nimekustiri nikakufutia. Uoneshwe umuhimu wa kufanya nini? Siwe haraka haraka. Do, leo namuona fulani kwa Meru, faida yake. Na ukimwona kwa Meru ndo faida yake nini? Tena pengine miskini uko kwa Meru hununua nini? Raiko. We tayari ushamfanyia kwamba hanunui raiko, hununua mongoka. Kumbe ule ustadhi bwana usimuone vile, ukamwona ututolea darasa akitutekesha mongoka, namuona mimi kwa Meru. La haula wala quwwata illa billah. Mungu asitupeleke huko kwa Wameru, maana watu baba hatari. Leo ustadhi namuona yuakimbilia ana kishuga ndani ya gari yuenda, Sasa pengine ukhti yangu, kwani mimi sina ukhti? Pengine mamangu, sina ukhti, mamangu mwanamume. Basi nena ustadhi na mamake, sijui enda kumpeleka hospitali, lakini tayari ushanihukumu. Pengine mke wangu. Basi tu pende tu wewe uelezee, haitakiwi hata ukaona haswa nena bado mimi si umeona, sikuona. Yakanushe mato yako, yakanushe mato yako, wa ila kesho siku ya kiyama utajuta, utajuta. Na katika baadhi ya athari imekuja kwamba man ghassala mayitan, mwenye kumuosha maiti, faadda fihi al-amana, akatekeleza uaminifu wa kuosha, walam yufshi alayhi ma yakunu minhu inda dhalika, asieneze asitangaze yale aliyoyaona ambayo si ya kawaida. Yatakiwa ukiona jambo zuri lieleze. Ah, mashallah, mzee wenu hung'ara, kila ukimuosha utabasamu, sio hii yule mbabenu mbona amekuwa mweusi namna ile, kama mpingo. La taratibu. Wala yufshi, hakutangaza, hakueneza, hakueleza yale aliyoyaona ambayo kwamba si hayapendezi. Kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummu, hutoka kwenye, yani husamehewa zile dhambi. Yani wewe ukimaliza kumuosha ule maiti na usieleze lolote, natija uipatayo wasamehewa dhambi kama uliotoka Maka, huna dhambi yoyote. Angalia faida ya kuosha maiti. Bal katika riwaya nyingine Mtume swalla sallam atuambia man ghassala maitan wa katama alayhi ghafara Allahu lahu 40 marra, husamehewa dhambi za 40. Sasa hii mara 40 ya kuosha maiti, wengine kwambia la 40 mara siku 40, wengine miaka 40. Haya, wewe umeosha maiti, angalia natija yake hiyo. Mtu twende kaoshe maiti. Osha maiti. Unaona mimi na sura za kuosha maiti, kwani maiti zina sura zake? La haula wala quwwata. Na ni uzuri katika kumuosha maiti kuweko na chetezo, ni uzuri na kutiwe udhi. Upige mapefu ya moto tu, pefu ya moto, pefu hufukizwa mitungi, pefu haifukizwi watu. Siku moja tulikwenda mahala na walimu zetu kwenda kusoma, akamuuliza ustadh, wataka pefu wataka udhi? Akamuuliza kama wewe kuifukiza ungetaka pefu au udhi? Ah, mimi huifukiza kwa udhi. Sasa kwa nini sisi utunukishe pefu? Tukitoka pale sote unuka pefu ya moto, tafikiri ni mitungi. Sisi pefu hufukizwa mtungi. Huyo mtungi ule wa maji ule ndio hufukizwa pefu, yale maji yakawa maji ya pefu. Yale maji ya pefu yana faida nyingi mwilini. Na uzuri we kuosha ni bure, lakini ikitaka kulipwa anakuambia mimi sioshi ila kwa senti. Sawa? Kwa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal ni karaha kuosha maiti kwa senti, kukafini maiti kwa senti ni karaha. Lakini lao mtu akitaka aweza ni kama masala ya zunguo. Ni kama masala ya zunguo, yafaa kuzungua kwa pesa? Yafaa. Tena iko siku inshallah Mungu atajalia tuje tuizungumzie haya, maanake kuna hadithi inayosema wale watakao kuingia peponi bila hisabu ni qaumun la yastarquna, hawaizungui. Je, maana yake ni makosa kuizungua? Ni kuzunguo gani lilotajwa pale? Tutakuja tuielezee, maana kuna watu wanaona ukizungua kumbe hukosa kuingia pepo. La, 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 la. Kwa ufupi, Mtume swalla sallam, hadithi sahihi, kila siku alikimzungua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina sasa hawataingia peponi kwa bila hisabu kwa sababu wakizunguliwa. Sasa Mtume atuambia sisi watu wataingia peponi bila hisabu ni wale ambao hawajizungui. Zunguo gani? Kwa sababu kuna zunguo kama leo tutasikia wenyewe huita ruqya sharia. Ukwambia zunguo la sharia, ina maana kuna zunguo la sharia Na kuna zunguo sila lile lilokusudiwa kwenye ile hadithi ni lile zunguo lisokuwa na sharia. Na haina maana Mtume swalla sallam kuambia maswahaba aruni ruqakum. Siku moja Mtume swalla sallam aliwaambia, au kwa riwaya nyingine, a'ridhu anni ruqakum, a'ridhu ilayya ruqakum, hebu nionesheni zunguo, nyinyi mwazungua watu vipi? Kila mmoja akamwambia mimi nazungua hivyo, akamwambia la basa ma lam takun shirk, si vibaya maadamu hakuna shirki, si vibaya. Sasa Mtume yeye aambie kuna watu wataingia peponi, kisha aruhusu watu wakafanya nini? Wakazungue. Taratibu ela, usije tu ukatufasiria. Kuna watu huja wakashika hadithi hawataki kuangalia tafsiri zina nini, hata kupinga watu kuzungua na kuzunguliwe tu. Wateni wengine wapate riziki zao. Na yafaa. Kwa hiyo hata kuosha maiti yafaa, hata kumsomesha mtu Qur'ani yafaa. Usimwambie baba mimi nitakuja kusomeshwa. Na kama haifai, misabakatul Qur'ani ile ina zawadi haina? Kwani mmemsomesha nani ule? Yeye amesoma yeye tu amepewa, hawakuna apingao. Misabakatul Qur'ani yote ina senti haina? Tena wafanyao wengi ni wale wapingao. Sasa je, ule anayefanya aya kushindana musabaka amemsomesha nani? Ule ufaa kupewa mamilioni. Mi unena siku zote ilikuwa ule aambiwe 1/3 ni yako, 2/3 ya nani? Mwalimu. Mashallah, kuna kijana mmoja wa hapa Kenya alishinda tikiti ya hija kama mwakumbuka, mwaka mmoja alishinda tikiti ya hija mwaka mmoja hapa akapewa. Yule wale wazazi ikabidi mwanzo pale ikaambiwa huyu kijana hatoweza kwenda, lazima apewe na mtu mmoja. Wale wazazi walinena kwanza ile tikiti ya mtu mmoja apewe mwalimu, manake lao si mwalimu huyu kijana chetu hangefanya nini? Hangeshinda. Wallahi wazazi hao walinitia imani sana. Hiyo mara nyingi miskini kijana ataipokelea senti, mwalimu kesho enda kula sima na papa. Kijana amepata nyumba, kama si mwalimu yote ile mbidii ya nani? Manake hakuna tena asomeshwa na Jibrili, ni mtume tu alisomeshwa, wote wasomeshwa na walimu. Mwalimu umejitahidi mpaka wewe ukawa namba 1, kisha hasipate chochote. Yeye alokuya kusoma hufaa, ati walimu hawafai. Jamaa taratibuni. Kwa hiyo uzuri ni kumuosha maiti bure, lakini mtu lao akataka, madhhabu ya Abi Hanifa wao wamesema yafaa. Kadhalika ni uzuri baada ya kuosha maiti, ni uzuri baada ya kuosha maiti na wewe uloosha uoge, si lazima, ni sunna. Yusannu al-ightisal liman ghassala mayitan, yoyote atakayekuosha maiti ni sunna naye baada yake afanye nini? Aoge. Kadhalika ni sunna yule atakayekumbeba maiti kabla hayaswaliwa. Sikiza uzuri hapo, wale wabeba maiti nyumbani kuleta ni sunna, madamu hayaswaliwa ni sunna na wao watawadhe, hata kama walikuwa wanao. Nikinena ni sunna, maana ilikuwa yeye ana udhu, lakini kama alikuwa hana udhu ni lazima afanye nini? Atawadhe. Ndio pale nikawaelezea kwamba ni uzuri yule maiti baada ya kumaliza kufanya nini? Kumuosha, hata hatujaanza kufanya nini? Kumkafini, tufanye nini? Nyinyi nyote mvapia yeo hapa. Sikunena hilo. Udhu si kabla kumuosha? Mwanzo tulinena nini ule maiti? Uoshwa. Mwanzo humtawadhisha. Maiti mwenyewe mekuya huwa aliko hako. Mwanzo tutafanya nini? Mwanzo tutamtawadhisha. Sawa? Baada ya kumtawadhisha tamuosha.
Tukimaliza kumuosha ni uzuri tufanye nini? Tumswalie kabla ya kumkafini. Si bado uko kwenye ule ubao wake au le jambi ambalo kwamba tunataka kumfanyia nini? Kumkafini. Tukimaliza ni sunna tufanye nini? Tumswalie. Kwa nini? Kwa mambo mawili. Kwanza, kuwaondoshea wale ambao kwamba watambeba hapa kwenda msikitini, wawe hawana haja ya kufanya nini? Kutawadha, kwa sababu ni sunna kutawadha kwa alombeba maiti kabla hajaswaliwa. Huyu ameswaliwa, hakuswaliwa? Sasa twenda msikitini ili aswaliwe na wale ambao hawakuwahi kumswalia wapi? Wajua yafaa maiti aeshibu aswaliwe, akitoka Shibu apekwe msikiti Nuru aswaliwe. Muhimu aloswali hapa hatoswali kule, lakini twaweza sio mpya hiyo ndo anza basi, haijakatazwa. Tuko manake kuna watu ukifanya jambo wataka kukwambia haifai. Kwa nini? Wakwambia Mtume hakufanya. Jamani, ni si dalili Mtume hakufanya haifai. Si dalili Mtume hakufanya haifai. Amekataza. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Wasakata an ashya rahmatan lakum fala tabhathu anha. Mwenyezi Mungu ameshaelezea, lakini kuna mambo amenyamaza ili kutuatia na sisi nafasi to create mambo katika dini maadamu hayatopita, hayatotoka kwenye mipaka ya dini. Angalia hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka, sio mwenye kufanya, mwenye kuweka katika Uislamu suna njema, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wa illa haina haja, si Mtume ameshatwambia sisi wote mfuata nani? Yaani si tuweke sisi? Kwa nini sasa Mtume atuambia mwenye kuweka? Angenena mimi mufanyalo thawabu nitazipata mimi, kwa sababu mimi ndo nilowekea. Lakini man sanna fil islami sunnatan, na dalili waweza kunena ni hiyo. Haya, sasa upande wa pili Mtume hadithi ni hiyo hiyo, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kuweka katika Uislamu suna mbaya. Mtume ameweka suna mbaya? Ha? Shati tukubali, ikiwa ni mtume tu tukubali mtume aliweka suna nzuri na suna, lakini la, hizi suna zetu sisi, nyendo zetu sisi tuweke. Mtume aweka nyumba ya mayatima, mtume aliweka, basi haifai. Mwenye kuweka nyumba za wajane, mtume aliweka. Mwenye kuweka mashindano ya kuhifadhi Qurani, mtume aliweka. Ndo hayo sunna. Mwenye kuweka tahajudi usiku, mtume aliweka. Mwenye kuweka kunuti kwenye tahajudi, mtume aliweka. Mwenye kuweka university, mtume aliweka. Hai, twende twende basi, nikuhesabie ambazo mtume. Sasa Mtume swalla sallam atuonesha kwamba na sisi tuna nafasi ku create mazuri katika Uislamu. Bora tutalitia katika miiyaru shar'i, kipimo cha sharia, lafaa au lapingana na sharia. Likiwa lafaa ahlan wa sahlan, likiwa lapingana tutakwambia la, hili halifai. Tuko sasa pale tunapokwambia kwamba ni uzuri yule maiti akimaliza kuoshwa tumswalie, ili wale watakao kumtukua kutoka pale nyumbani kuya msikitini tutawapunguzia kuwa wasiwe na ile sunna ya kutawadha kwa anayembeba maiti kabla haja swaliwa, kwa sababu tayari kule nyumbani ameshafanya nini? Ameswali. Hata kama ni watu watatu tu mswalieni, basi mswalieni tu. Si ataswaliwa msikitini, haina neno. Swali, hata kama atakwenda kuswaliwa msikiti wa Maka, lakini na nyinyi pia ni mwafaa kufanya nini? Au hata wanawake, na hili haliyatokea. Siyawahi kusikia wanawake wamewahi kuswalia maiti. Wanawake humlilia tu maiti. Maiti miskini kikubwa kipatacho kwa wanawake nini? Kilio. Si hapa siku hizi wameitahidi tahidi uswalia Mtume, Wakaita mastighfari na matahlili, lakini wakipata wale wanawake kila kitu haifai, fai bid'a. Hali yani ndio ifaalo. Angalau lile hukataza watu kulia, watu wote wakashughulisha subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Pia hilo wataka hadithi, wataka he jamanini, lile la ndo tena uambizana fulani, mi bwana sina kilio, wewe teremsha mtandio tu, andika ukele. Wengine ukodishwa kweli, ni chama tena nzama hizi ukodishwa tena, ukasikia chama fulani kile ni mahodari mno kulia. Naam. Kadhalika katika kumuosha maiti ni tuitahidi chochote chilioko katika mwili wake tukirudishe. Ana ukucha ulibakia kidogo tu, ile ukumuosha umekatika, kisha urudishwa kwenye ile kafani. Ninye sinene nitaka kutukua baraka, madamu za maiti mrudishie mwenyewe. Tulinena katika kumuosha maiti kuna aina hizi: kumuosha mara tatu, kumuosha mara tano, kumuosha mara saba, naweza kumuosha pia mara tisia, lakini si sana watu kufika mpaka mara tisia. Yani kuna kumuosha kwa mai ya kawaida, kisha mkunazi, kisha maji ya kafuri. Hii ni mara tatu. La, mkunazi kisha maa karah. Maa karah ni maji ya kumsafishia ule mkunazi, kumuondoshea. Na mkunazi ni bora kushinda sabuni, na ukapata poda ya mkunazi ni bora zaidi. Poda huku kwetu si sana kutumia watu mkunazi, lakini Hadhramuti mashallah kuna sehemu haswa henda ukanunua mkunazi kama kununua hina, na wapenda wa mahadhrami kuogea sawa ule mkunazi, wasema una uzuri wa kusafisha mwili, kung'arisha, kutoa uchafu sana, na jaribu wewe utaona huku. Lakini kwetu hawafanyi, na mikunazi huku mingi hata kushinda kule. Wasomale hutumia sana, Isili kule utakuta watumia katika kusafishia mwili. Mkunazi una faida nyingi sana. Kwa hiyo josho la kwanza maji ya kawaida, kisha josho la pili maji ya mkunazi, kisha maji ya kuondosha ule mkunazi, kisha ni yale maji ambayo kwamba yamwagiwa pamoja na karafuu, na ile kusudi karafuu kama tulivyoelezea. Sasa mathalan tumempata maiti ziungo mbalimbali, na haya hutokea haswa wakati wa ajali. Subhanallah, sangine ajali ukabidi sangine upimishe ziungo. Tumepata mathalan mwili tukapata kuna punguani kiungo fulani ile tuliopata, au tumepata kiungo fulani tu, mwili mwingine kama umetukuliwa na simba, umetukuliwa na mbwa mwitu, umetukuliwa na yoyote, lakini tumepata ni mkono, lakini twajua hunu ni mkono wa nani? Wa mwanadamu. Au hunu ni mkono, sio tumepata pande la nyama, hatuisi ni kifua, hatuisi ni paja, hatuisi ni guu, hatuisi ni tafo. Tafo ni hizi, maana wengine mashallah wana mitafo ya kisasa sawa. La, sisi hii twajua hichi ni kiungo, kiwiko hichi tumepata, kitwa tutakiosha, tukikafini, tukiswalie, tukizike. Maneno yo tumepata mkono mmoja, Kesho wa pili, kesho guu, kesho kutwa. Tukishakufanyia kimoya, zile zingine tutazistiri, yani tutazifanyia kuosha na kustiri na kufanya nini? Kuzika. Swala ni ile ile, na tumeeleza ikiwa hatukupata chochote, hatutomswalia, tutakusanyika tumuombe dua tu, dua haikatazwi. Lakini maiti yoyote hatukuweza kumuosha, hatutofanya nini? Hatutomswalia. Hii ya kwanza. Pili, maiti ya kuchomeka, mechomeka na moto kiasi haiwezekani tena kuoshwa, tutafanya nini? Tutamtayamamisha. Tutafanya nini? Sasa matatizo yako hapo. Sisi wenyewe tuliokuwa hai hatuisi kutayamamu, utamtayamamisha maiti? Manake kumuosha tulinena short and clear ni rahisi. Sura umuogesha mwenzako ndivyo muoshe, au sura unavyojiogesha wewe ndio umuoshe maiti. Sasa je, kuna watu wa umri wao hawajaliwa kuyatamamu. Hashim, ushawahi kutamamu? Bado. Sasa ule ukimwambia ukampa question pale, hela tayamamu banafi tukuone. Wajua kutayamamu? Tutakupa siku hiyo hapa, tulakuletea mtanga hapa utayamamu. Shauri yako, jifanye jagina tu. Sasa kuna watu maisha yao hawayawahi. Mwaka kama sikukosea 2000 nilikuwa Mukalla hospitali Ibn Sina. Kuna hospitali yao ndo hospitali kubwa kama Coast General, yani kwa ukubwa, yani ndo hospitali kubwa, lakini kwa zipimo maana hiyo ni 2000 na wao walikuwa na MRI tayari, MRI kabisa tayari. Kule hospitali kuna mtu kila siku yuwazunguka na sinia ya mtanga kwa wale wagonjwa ambao kwamba hawawezi kutawadha, ili wafanye nini? Waitiwa pale pale, na akakwambia fanya hivi fanya, na yule azungukao na ile sinia hata kuangalia we kidonda chako kiko wapi, atakwambia we taka tayamamu yako kadhaa, we taka tayamamu yako kadhaa, we tayamamu yako kadhaa. Sasa hiyo fanya kazi mbili, kukumbusha kwanza swali, na jambo la pili namna ya kutayamamu. Hiyo we nenda mkamwangalie mgonjwa hospitali, muulize vipi hali, mzima, unswali angalau? Tabani, mimi naye uniuliza kuswali, uniuliza hata daktari hajaja. Hatakuwa mkali. Kwa hiyo ikiwa ule maiti haiwezekani kufanya nini? Kuoshwa, tutamfanya nini? Tutamtayamamisha. Haya, tumekwenda tumedirika ni ivu, tumedirika ivu, khalas, taltukua ivu tukalizike, hakuna cha kufanya nini, kuoshwa wala kutayamamishwa wala kuswaliwa. Khalas, ivu litukuliwe likazikwe basi, kuheshimu kwamba lile ni ivu la mwanadamu. Tumefahamu ha? Nafikiri hapa tutakoma inshallah. Masala yatakayokuya yatakuwa ni namna ya kumkafini. Naam. Haya.